Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Hasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka pale mkoani Pwani, ambapo jeshi la polisi mkoani Pwani limemkamata mtu mmoja ambaye alitengeneza video chafu zisizokuwa na maadili ambazo zilisambaa mitandaoni kuhusu wanafunzi wa shule ya Baobao ambayo iliyopo pale Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo uchunguzi wa kitaalamu ulisaidia kumfikia na kumkuta na picha hizo na kifaa cha kielektroniki ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuweza kusambazia picha hizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya leo Januari 20 mwaka 2025 iliyotolewa na ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani imeeleza kuwa mnamo Januari 3, 2025 jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa shule ya Baobao iliyopo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani baada ya kutengenezewa na kusambazwa kwa video katika mitandao ya kijamii picha mjongeo za utupu zenye maudhui machafu ya kimaadili, lakini pia kinyume na sheria za nchi, ambapo picha hizo chafu na zisizokuwa na maadili walitengeneza wakiunganisha na baadhi ya majengo ya shule ya Baobao ili kuaminisha umma kuwa vitendo kama hivyo vinafanyika shuleni hapo. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa onyo kali kwa watu wenye tabia kama hizo, lakini pia kwa wanaotengeneza na kusambaza picha kama hizo kwa malengo ya kuchafua wengine ama taasisi, kwani mkono wa sheria lazima utawafikia, na hata kama hautawafikia mapema wataendelea kupata shida ya kujificha na kuacha shughuli zao za kujiletea maendeleo. Yes, taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ilieleza hivyo ama ilizungumza hivyo kwa kina kabisa kwamba kilichotokea ama kilichokuwa kimefanyika pale ni kwamba ilikuwa imeunganishwa, kwa maana ya kwamba video ambayo ilikuwa imerekodiwa lakini pia na majengo ya shule ya Baobao, basi vikawa vimeunganikana kwa lengo la kuchafua shule, lakini pia lengo ikiwa ni kuharibu taasisi kwa ujumla ama kuharibu taswira ya shule, lakini pia kuharibu mwenendo wa wanafunzi, kwamba ionekane shule imechafuliwa vibaya ama shule haijafanya vizuri ama shule haina maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini hicho ndicho ambacho jeshi la polisi limekibaini ama kupitia uchunguzi ambao wameufanya, basi wamegundua hilo kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefanya tukio hilo la kusambaza video hizo, lakini pia kuna kifaa ambacho cha kielektroniki ambacho alikuwa anakitumia kwa ajili ya kusambazia hizo video, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawachafua wanafunzi, lakini pia anachafua shule kwa maana taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo haijaeleza kwa sababu gani iliyompelekea mpaka achafue shule, lakini pia achafue wanafunzi kwa ujumla, ama ni kipi ambacho kimemsukuma mpaka kutenda mambo kama hayo. Lakini taarifa inaeleza kwamba mtu ameshakamatwa na yuko tayari kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo tusubirie kwamba sheria inachukua mkondo gani, ama kile ambacho amekifanya basi anakwenda kuwajibika vipi katika vyombo vya sheria. Kwa maana kwenye jeshi la polisi kinachosubiriwa ni mambo yakishakamilika basi apelekwe mahakamani ili tuone anasukumwa ndani ama kipi kinaendelea kwa upande wake, ama jambo gani litakuja kumfikia huyu kijana ambaye amefanya tukio hili ama ambaye ametenda kosa hilo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.